Bereka Worship Center, mahali pa neema na ushindi.
King of Kings, Bereka Worship Center. Yesu ndiye Bwana milele.
Nguvu za Mungu zadhihirika,
Utukufu wake wajaa
mahali hapa.
Mungu amempackage, ameviweka na ameviunganisha na maombi. Ikiwa wewe utakosa kuomba, hautakutendekea, hautaweza kuvipata, lakini ukiomba utavipata, ukiomba utavipata, ukiomba utavipata, ukiomba utavipata, ukiomba, narudia, utavipata hivyo vitu ambavyo Jehova amevipackage, Jehova ameviweka ndani ya maombi. Gusa jirani yako, mwambie jirani, utaomba, sema amen. Gusa tena mwingine, mwambie jirani, ni lazima uombe. Gusa tena mwingine, mwambie jirani, ni lazima tuombe. Mtu nasema amen. Kwa masaa ya maombi, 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 come on, maombi. Maandiko yanasema kwa masaa ya maombi, basi Mungu akasababisha mambo yasiyokuwa ya kawaida kupitia kwa Yohana pamoja na Petero. Nisaidie tena, mgeukie jirani, jirani, unahitaji kuomba, unahitaji kuomba wewe, unahitaji kuomba. Gusa tena mwingine, mwambie jirani, unahitaji kuomba wewe. Kama una mdomo ni lazima utaomba. Kama una mdomo ni lazima utaomba. Na kama Yesu mwana wa Mungu aliomba, wewe utaomba. Gusa jirani yako, mwambie jirani, lazima utaomba. Simama kwa miguu yako, salamia watu saba, wapokeze imani hii, wapokeze huu upako, wapokeze hii njaa ya kuomba. Mwambie jirani, lazima utaomba, lazima utaomba. Mwambie, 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 lazima utaomba, lazima, lazima. Kama una mdomo, lazima utaomba wewe, lazima utaomba wewe, lazima utaomba. Maombi haifaidi Mungu, maombi inakufaidi wewe. Sema amen. Naomba Mungu aweke njaa ndani ya moyo wa mtu kwa ajili ya kuomba. Naomba Mungu aweke kiu ndani ya roho ya mtu kwa ajili ya kuomba. Familia yako inangojea maombi yako. Baba yako kule nyumbani anangojea maombi yako. Dada yako kule nyumbani wanangojea maombi yako. Wagonjwa kule kwa wodi wanangojea maombi yako. Hiyo familia ya kwenu inangojea maombi yako. Hiyo biashara yako inangojea maombi yako. Hiyo kazi yako inangojea maombi yako. Hiyo duka yako inangojea maombi yako. Hiyo hoteli yako inangojea maombi yako. Nisaidie tena, tembea, usichoke kutembea. Ambia mtu lazima utaomba, lazima utaomba, lazima utaomba wewe, lazima utaomba. Mwambie, tingiza mkono na huyo mtu, mwambie lazima, lazima, lazima. Unapalisana, unapalisana wewe. Mwambie, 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 lazima, lazima utaomba, lazima utaomba wewe, lazima utaomba. Kwa hiyo kaburi ya Tabata. Ante, mwambie, mwambie, lazima utaomba ndio vitu vianguke, lazima utaomba kaburi Mikita ndio viwete watembea, lazima utaomba ndio vipofu waone, lazima utaomba ndio revival ionekane ndani ya nyumba hii, ndio.
Ionekane katika mji huu, ndio revival upatikane katika mji wa Bungoma. Lazima wamama wainue viwango vya maombi, lazima wazee waje kwa maombi, lazima vijana waombe, lazima waimbaji waombe. Geuza tena jirani, mwambie jirani, utaacha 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 udhaifu, utaacha udhaifu, utaacha kuvuruta blanketi, utakatoria kitebekanta imakatoria temako. Naomba uombe, lazima utaomba, lazima utaomba, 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 utaomba. Wewe mwenyewe unahitaji maombi, sema amen. Usi ngojeke tu maombi ya pasta. Wewe mwenyewe unastahili kuomba. Ufanyike chombo cha maombi, chombo cha maombi, chombo cha maombi, chombo cha maombi. Uombe mpaka uombe, uombe mpaka harufu ya maombi ikujae arapakanta, mpaka unuke maombi. Na mtu nasema amen, mtu nasema amen. Uza tena jirani, una mdomo, lazima utaomba. Kama unataka kutusi watu, ni lazima utamtusi shetani. Sema amen, sema haleluya. Kato yake teberianta, sema haleluya, sema yes. Kama unataka kugombanisha mume wako, ni lazima masaa ya kugombanisha shetani. Shetani achilie mali yako, shetani achilie maisha yako, shetani achilie watoto wako, shetani achilie biashara yako. Yamefika, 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 yamefika. Mungu aweke moyo, Mungu aweke tamaa, Mungu aweke kiu ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba. Na usikubali mtu akunyamazisha, usikubali hali zikunyamazisha, usikubali mwanamke akunyamazisha, usikubali bila kunyamazisha, usikubali mwanaume akunyamazisha, usikubali biashara hata kama zimeanguka, utaomba. Hata kama una pesa, fanya kauli, utaomba. Hata kama mambo ni mabaya, utaomba. Hata kama kuna miinuko, utaomba. Hata kama baba yako alikukataa, utaomba. Hata kama mama yako alikutupa, hiyo haijalishi, utaomba. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mama anaomba, mtoto anaomba. Mama anaomba, mtoto anaomba. Mama anaomba, mtoto anaomba. Salamia mama, mwambie mama, nitasimama na wewe kwa maombi na tutaomba mpaka boma letu lisimame, mpaka Yesu aonekane kwa hiyo boma, mpaka Mungu atawale hiyo boma. Tunasema yes, sema amen. Katuribayanta, sema yes. Kimbia kwa jirani yako, mwambie jirani, mimi na wewe tutaomba, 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 tutaomba. Kenya inahitaji maombi, Kenya inahitaji maombi, Kenya inahitaji maombi, kanisa inahitaji maombi. Kama uko na mke wako ama mume wako karibu, mwende mwambie. Unasikia vile pastor anasema tuombe. Hii ndoa yetu inahitaji maombi, hii ndoa yetu inahitaji maombi, hii ndoa yetu inahitaji maombi, hii ndoa yetu inahitaji maombi. Hawa watoto wetu wanahitaji maombi, hii kazi yetu inahitaji maombi, hii biashara yako inahitaji maombi, na hakuna kitu kitatunyamazisha tusiombe. Sema amen, sema amen, sema amen. Usiruhusu hali, usiruhusu mtu akunyamazishe katika kuomba. Omba, sema amen. Usiruhusu shida ulizo nazo zikunyamazishe katika kuomba. Usiruhusu moto akunyamazishe katika kuomba. Maandiko inasema na Bartimayo akawaambia wale ambao walikuwa wanataka kumnyamazisha, akasema, nyinyi ndio watu, nyinyi si ndio mlipatia mimi mdomo, aliyenipatia mdomo ndio niko ninaita, aliyenipatia mdomo ndio niko ninaita.
Yesu mwana wa Daudi, niko mahali hapa. Akakataa kunyamazishwa. Sema amen, sema amen. Ndiposa nimekuja kukuambia usikubali mtu akunyamazishe katika maombi. Usikubali shida zikunyamazishe katika maombi. Usikubali hali zikunyamazishe katika kuomba. Wakati unaendesha pikipiki, unaendesha pikipiki, hiyo pikipiki inahitaji maombi. Mtu nasema amen, mtu nasema amen. Wakati unaendesha gari, hiyo gari inahitaji maombi yako. Mtu nasema yes. Pray until you pray and pray more. Sema amen, sema amen. Bartimayo akakataa, akasema, nyinyi si mtu mlinipatia mdomo, ule ambaye alinipatia mdomo ndio niko ninaita. Nitamwita Mungu wangu mpaka nisikie, nitamwita Yesu wangu mpaka nisikie. Kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kilio, kwa ajili ya sauti ya Bartimayo, Yesu akasimama. Nitaomba mpaka Yesu asimame kwa ajili yangu. Nitaomba mpaka Yesu asimame kwa ajili ya kazi yangu. Nitaomba mpaka Yesu asimame kwa ajili ya mapito ambayo ninapitia. Nitaomba mpaka Yesu asimame, ni kwa sababu ya biashara yangu. Nitaomba mpaka Yesu asimame, ni kwa sababu ya huduma wangu. Nitaomba Yesu asimame kama vile alisimama kwa ajili ya Bartimayo, akamwendea Bartimayo, akamwambia Bartimayo, umeniita, umeniitia nini? Sema amen. Bartimayo akamwambia, ninataka kuona. Yesu akamwambia, na imani yako ikupone, pata kuona. Bartimayo aliyekuwa kipofu akaona. Mungu akutane na hoja ya mtu. Mungu akutane na hoja ya mtu hapa. Mungu akutane na hoja ya mtu. Chochote ambacho umetaka Mungu akutendee, na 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 Mungu akutendee. Umeita kwa muda mrefu kama vile Bartimayo aliweza kuita, lakini haijatendeka. Usifikirie Mungu hako njiani, hako anakuja, hako anakuja. Mungu wako anakuja na masaa yaliyokubalika, wakati atafika lazima atakutendea, na Mungu akutendea, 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 na Mungu akutendea. Ito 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 ito. Mungu akutendea, Mungu akupigania, na Mungu akupigania, na Mungu akupigania, na Mungu akutetea, na Mungu akutetea, na Mungu akutane na hoja za moyo wako, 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 za moyo wako. Kuna mtu amekuja asubuhi ya leo na kuna kitu kinamsumbua, kinamsumbua, kiko kinamsumbua, kimeumiza moyo wake, na huyo mtu amekuja asubuhi ya leo kama vile Bartimayo alikuwa na uzito wa kutaka kuona, akamwita Yesu. Huyo mtu yuko hapa, amemwita Yesu kwa muda mrefu kwa sababu ya hicho kitu, kwa sababu ya hiyo hali. Asubuhi ya leo, kwa neno la Mungu, asubuhi ya leo katika uwepo huu wa Mungu, Mungu asimame na akutendee, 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 akutendee. Funga tu macho yako, funga tu macho yako, funga tu macho yako, funga tu macho yako, popote ulipo, inua imani yako, iweke kwa Mungu, kwa kitu kimoja tu, usije na vitu viwili, just one thing.
Thing that you want God to do in your life, to do in your life. Hicho kitu kimoja tu, hicho kitu, hicho kitu. Inua imani yako tu kwa ajili ya hicho kitu. Inua imani yako tu kwa ajili ya hicho kitu. Inua tu imani yako kwa ajili ya hicho kitu, hicho kitu, hicho kitu. Father God, Father God, as you are to Bartimaeus, appear to somebody, to somebody, to somebody in this house, to somebody, appear to somebody in this house, in this house. Asirejee nyumbani bure, asitoke kwenye madhabahu haya, arejee nyumbani bure, arejee nyumbani bure, kama vile Bartimayo hakurejea nyumbani bure wakati Yesu ulikuwa unapita. Na huyu tu, huyu Yesu, kwa ajili ya hicho kitu kimoja ambacho amelia, ameteseka, kimehangaisha moyo wake, amekuwa akisikia tu Yesu unatenda, Yesu unafanya miujiza, Yesu unagusa. Amewaona wengi wakibeba maushuhuda, matendo makuu yako ambayo umetenda, lakini yeye hajawahi kukuona, hajawahi kukuona, hajawahi kukuona, hajawahi kukuona, hajawahi kukuona, hajawahi kukuona. Na amependa kuona wewe unayekutana na hoja za watu wako kwa hicho kimoja tu ambacho kimetesa mwanangu, kimempitishia katika machungu na mateso na mahangaiko. Amehangaika, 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 ameyapitia. Wengi wamemsemea mambo, wengi wamemsemea maneno, lakini hayajamsaidia. Kama tu vile Bartimayo alikuwa akisaidiwa awekwe kando ya barabara, ndio ile amesaidiwa, lakini misaada ya wanadamu haijabadilisha maisha yake, haijamweka sawa mbele zake. Lakini asubuhi ya leo Baba, kwa maombi ya mtumishi wako na hoja za moyo wake ziwe mbele zako, ziwe mbele zako, ziwe mbele zako, zionekane mbele zako kwa ajili yake, ukazuke, ukapie kwa ajili yake, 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 kwa ajili yake. Uguso moja tu uibadilisha maisha ya Bartimayo. Gusa mtumishi wako, Mungu mtumishi wako, mwanao ndani ya nyumba hii. Uguso wako tu moja, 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 uliyemugusa Bartimayo, uguso wako tu moja, uliyemugusa Bartimayo, huo mkono haujawahi badilika, huo mkono haujawahi punguka nguvu, huo mkono haujawahi poa, huo mkono bado unafanya kazi. Nyosha tu juu ya mtumishi wako, gusa kinasa kwa utukufu wako. Asante Baba, maana kuna mtu anatoka na wewe hapa Amebarikiwa, ameinuliwa, umemkuza na maisha yake hayatabakia sawia. Sifa na utukufu zikurudie wewe kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, na kanisa lote liseme amen. Mungu awabariki. Pata kiti.
Ambapo Yesu ni Bwana, tunainua jina lake juu. Hapa kuna upendo, hapa kuna nguvu. Roho wa Mungu yuko hapa.